Lakini wakati haya yakijiri, zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mfumo wa BVR katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera limekumbwa na changamoto ya utata wa uraia kwa baadhi ya wananchi walijitokeza kujiandikisha. Baadhi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha wamebainika kuwa si raia, huku mawakala wa vyama vya kisiasa pamoja na watendaji wa serikali za mitaa wakiitaka idara ya uhamiaji ya mkoa huo kupeleka maafisa wake katika vituo vya uandikishaji ili kubaini na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika wilaya ya Misenyi inayopakana kwa karibu na nchi jirani ya Uganda limeingia katika changamoto kubwa kufuatia baadhi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha kutuhumiwa kuwa si raia wa Tanzania. Katika zoezi la kuhakiki uraia wa baadhi ya wananchi waliojitokeza lililoongozwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi Fadhili Nkuru ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya mteule wa Nkalama mkoani Singida, baadhi ya wananchi wamebainika kuwa na utata wa uraia wao.
Wewe Mtanzania? Eh? Wewe Mtanzania? Asema sidi.
Wewe ni Mtanzania?
Sasa mbona unadanganya? Alo.
Unaitwa nani?
Unaitwa
Mkuba. Unaitwa?
Mkuba.
Lukuba. Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Ikarahi. Ikarahi.
Yaani hata Kiswahili hujui?
Wewe unatoka nchi gani? Rwanda, Uganda. Uganda wewe. Sasa hapo unafanya nini?
Baadhi ya mawakala na maafisa watendaji wa serikali za mitaa wanaelezea baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo katika utambuzi wa uraia miongoni mwa wananchi wanaojitokeza kujiandikisha.
Wengine wanahama vituo, akiona kwamba hapa mmekuwa wakali, mwingine anaenda kwingine ambako hawamfahamu.
Tunatambua baada ya kuwadodosa, unamdodosa alikozaliwa na zile data mbalimbali ukizifuatilia unakuwa umeshamgundua kama sio mzao.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, mara baada ya kukamilisha zoezi la kujiandikisha mjini Bukoba, amesema serikali mkoani humo imejipanga kuhakikisha inadhibiti wimbi la wahamiaji haramu wanaoingia kwa wingi hivi sasa ili waweze kujiandikisha.
Kwa yoyote tutakayethibitisha kwamba amejiandikisha na yeye si Mtanzania, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Wilaya za mpakani za Misenyi, Ngara, Kyerwa na Karagwe zimekumbwa na changamoto ya utata wa uraia miongoni mwa wananchi wanaojitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo maafisa watendaji wa kata hulazimika kutumia madaftari ya wahamiaji haramu ili kuwabaini raia halisi wa Tanzania. Mariam Emily, Star TV, Kagera.